Mfumo niliotumia kwa mfumo bora, na laiti kama Wizara ya Ardhi ingenisikia na kuufanyia kazi, Tanzania ingepimwa ndani ya miaka 3 yote. Mambo mawili. Jambo la kwanza ni kushirikisha sekta binafsi. Sekta binafsi ishirikishe, na sasa hivi naishukuru serikali inapeleka fedha kwenye Wizara ya Ardhi. Fedha hizi zinazoenda kwenye halmashauri, wakurugenzi wa halmashauri waingie mikataba na makampuni ya upangaji na upimaji. Lakini pia serikali kwa maana Wizara ya Ardhi ijielekeze kwenye kuintegrate, yani kwenye kufungamanisha mfumo wa IRMIS. IRMIS ni mfumo wa kuhifadhi taarifa zote za ardhi. Integrated, ni inaitwa Integrated Land Management Information System. Dar es Salaam upo. Kwa hiyo ombi langu ambalo na mchango wangu kwamba Wizara ya Ardhi ingewezeshwa kuintegrate mfumo huu nchi nzima ili hati isitoke kwa wakati. Leo hii ukitaka kupata hati miliki, manake lazima awe yule typist achape hati moja na nyingine. Sasa katika hati takriban 400,000 unaweza kuona itachukua muda sana kupata kwa viwanja takriban 400,000 itachukua muda sana kupata hati hizo zote. Kwa hiyo mfumo wa IRMIS unamsaidia afisa ardhi kuweza kutoa hati miliki mpaka 300 kwa siku. Sasa mfumo huu unasaidia, ndio duniani wanautumia, na naishukuru serikali kwa sababu pale Dar es Salaam tayari upo. Kwa hiyo ikiwezeshwa Wizara ya Ardhi, mfumo huu ukawa ukafungamanishwa au ukaunganishwa nchi nzima, kila halmashauri ikawa na IRMIS. Manake nini? Manake ardhi ikipimwa, sekta binafsi inapima, na ikishapima sekta binafsi, viwanja vilivyopimwa, serikali iko tayari inatoa hati kwa wakati. Watanzania watapata hati wote ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo nilichokuwa nasema ni ushauri huo, na hii niwaambie tu kwa dhati, wananchi wanakopesheka, kilimo kitakuwa, maisha yatakuwa, na uchumi wa nchi utakuwa. Kwa hiyo nikawa na labda nieleze kwa ufupi IRMIS inafanyaje kazi. IRMIS, Integrated Land Management System, Information System. Afisa ardhi anapewa server, anapewa na kompyuta, anapewa anapata mawasiliano na kamishna wa ardhi, anapata mawasiliano na msajili wa hati. Yeye kazi yake ni kuorodhesha majina ya watu wamiliki wa viwanja. Baada ya kuorodhesha majina, kinachofuata anahakiki kama hao watu wote wamelipa tozo mbalimbali za serikali. Akisha hakiki jambo hilo, anafanya mawasiliano kwa sababu anakuwa anatuma PDF kwenda kwa kamishna wa ardhi. Ana approve kamishna wa ardhi. Inakwenda kwa msajili. Msajili anasema iko sawa, anarejeshewa afisa ardhi. Yeye anabofya tu, printer inatoa hati. Huu ni mfumo wa kisasa na naishukuru serikali kwa kuanza pale Dar es Salaam. Sasa ungekuwa umeunganishwa nchi nzima, na nachotaka kusema ni kwamba tungepaa kwanza kwa kodi ya ardhi, wananchi ambao wanamiliki ardhi wangeweza kulipa kodi. Kwa mfano mathalani mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam inakadiriwa kuwa na watu zaidi ya milioni 6. Lakini ukiuliza ni wangapi wana hati miliki? Na kuna kodi mbalimbali kwenye za serikali, kuna tozo mbalimbali kwenye hati miliki. Kuna tozo ya mbele tunaita premium ambayo inalipwa mtu anapotaka kumilikishwa. Kuna tozo ya stamp duty 1% analipa wakati mtu anataka kumilikishwa. Kuna tozo 1% ya usajili wa hati. Kuna haya, hizi zote ni tozo. Na kuna kodi ya ardhi ambayo kila mwaka Mtanzania anayemiliki ardhi, mwenye hati miliki analipa. Sasa huu ni utajiri wa nchi yetu ambao sasa mimi kama mbunge nashauri.